Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond sasa hivi bwana ana make waves, yani anatengeneza mawimbi na ni wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba anazidi kukimbiza katika nchi tofauti tofauti kupitia ngoma yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Komasava, moja kati ya track ambazo tunazitegemea kwamba ndo ngoma ambayo itafanya vizuri na huenda ikauweka mziki wa wasanii wetu wa Tanzania hapa kwenye ramani ya kimataifa kiulaini kabisa kutokana na mafanikio ambayo ngoma hii imeonyesha kuyapata. Na hivi karibuni bwana ni kwamba tumeshuhudia wasanii tofauti tofauti wakiwa very interested na ngoma hiyo, ambapo ni jambo ambalo limetuonyesha kabisa kwamba huenda kukawa kuna possibility ya kolabo kati ya Diamond na wasanii wa kimataifa kutoka Marekani, kwa sababu tumeona kwamba Chris Brown bwana akiwa anacheza wimbo huo. Lakini ukiachana swala hilo ni kwamba ngoma hii ya Komasava bwana imeonekana pia ikiwa inakubalika, imekubalika mpaka na msanii mwingine kutoka Marekani anayefahamika kwa jina la Swae Lee, bila kumsahau Jason Derulo, ambapo kuna possibility ya collab kati ya Jason Derulo na Diamond. Diamond mwenyewe alivujisha hizo habari, lakini pia kuna possibility ya collab kati ya Swae Lee na Diamond, na kuna baadhi ya vionjo vimeshaanza kusambaa mitandaoni kuhusiana na track hiyo ambayo anaifanya. Umeona? Kwa hiyo hizo ni collab mbili international kutoka Marekani kwa wasanii ambao wanafanya vizuri tu mpaka sasa hivi. Lakini collab kubwa sana ambayo wadau wa Tanzania hapa wa mziki walikuwa wanaisubiri kati ya Diamond na Chris Brown, ambapo Chris Brown tumeona akifanya challenge ya dance ya wimbo huo wa Komasava. Umeona bwana. So kichana hayo yote, tukirudi kwenye point ambayo tunataka tuizungumzie leo ni kwamba kuna msanii mwingine tena ameonyesha yuko very interested na ngoma hiyo ya Komasava ya Diamond Platnumz. Nadhani utakuwa unafahamu msanii wa huyu ni msanii wa P Diddy by the way. Yeah, huyu ni msanii wa P Diddy na amesaidiwa chini ya lebo hiyo, lakini pia ameshatoa ngoma nyingi sana, ambaye ni msanii ambaye alishawahi kufanyaga kazi na Swae Lee inaitwa Unforgettable, moja kati ya track ambazo zimekimbiza sana na sasa hivi ina jumla ya views bilioni 1.7 huko YouTube. Unforgettable alifanya huyu jamaa na Swae Lee, ambaye pia Swae Lee tayari ameshamwomba collab Diamond. Umeona hapo tunamzungumzia French Montana, msanii ambaye ana asili ya Afrika. Kama ulikuwa hujui, French Montana kwao ni Morocco, yani ana asili ya Morocco. Ameshapitia vitu vingi sana mpaka kuna story ambayo labda ulikuwa ufahamu ni kwamba French Montana alishawahi kulaga shaba ya kichwa lakini akasurvive. Umeona bwana? Kwa hiyo mpaka leo hii French Montana anafanya vizuri sana huko Marekani, anakujaga na hit from time to time. Yani huyu jamaa sio mtu wa kutoa hit back to back, lakini huaga anakaa hata miaka miwili akija akitoa ngoma inaenda. Nadhani unakumbuka I'm All the Way Up ilikuwa ni moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri sana, alishirikiana na Fat Joe humo ndani na wakina DJ Khaled. Akatoa tena ngoma nyingine zamani zaidi, alifanyaga ngoma na Nicki Minaj pamoja na David Guetta. Lakini pia jamaa alishawahi kutoa tena hit nyingine ambayo ndio hiyo Unforgettable ambayo amefanya na Swae Lee. Na hata sasa hivi hapa bwana, ukipita katika YouTube channel ya French Montana utaona jinsi gani ambavyo jamaa ameshafanya kazi nyingi sana ambazo zikakubalika just according to views. Umeona bwana? Yani ukiangalia tu upande wa views bwana, moja kwa moja unakuwa unaelewa kabisa kwamba French Montana bwana bado anafanya poa, kwa sababu ukicheki popular song kuna hiyo Unforgettable ina views bilioni 1.7, lakini kuna ngoma ambayo inaitwa No Stylist ambayo hii alifanya na Drake. Huyu jamaa amefanya kazi na wasanii wengine kibao tu, kama kuna hiyo ngoma ambayo inaitwa I'm All the Way Up, kuna ngoma nyingine inaitwa No Shopping ambayo amefanya pia na Drake, na ngoma nyingine nyingi sana. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa French Montana ameonekana yuko interested kwa sababu ameonekana akiwa na vibe na nyimbo ya Komasava akiwa yuko club, na hizo video zimesambaa sana mitandaoni na moja kati na page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna page hapa imekuja kuposti hapa, Wasafi wenyewe pia wameposti pia kuhusiana na hiyo issue. Nataka nikusomea hapa caption ya Wasafi na the way ambavyo mashabiki walivyokuja kureact au kuweka comment kuhusiana na kitu hicho ambacho kimejitokeza huko Marekani baada ya kuonekana French Montana akiwa club akiwa na vibe na nyimbo ya Komasava ya Diamond Platnumz. Wasafi hapa wameandika hivi, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe tu, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Lakini pia at the same time hakikisha unakuwa unaweka maoni yako katika comment section hapo chini, kwa sababu tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So Back to the point, Wasafi wameandika caption hapa na kuposti video ya French Montana akiwa na vibe na nyimbo hiyo. Wameandika kwamba unaambiwa kwamba mafanikio ya mziki wa Simba Diamond Platnumz yanaendelea kupamba moto. Hii inajidhihirisha kupitia namna ambavyo mapokezi ya kazi yake kuwa makubwa kutoka kwa mashabiki wake kote duniani. Mafanikio hayo yamekuja hasa katika kipindi hiki ambacho wimbo wake wa Komasava unazidi kufanya vizuri kila kona duniani na kuwadatisha mastaa kibao kutoka Marekani. Achana na challenge iliyofanywa na Chris Brown. Sasa hivi good news kwa mashabiki wa Diamond ni kwamba ngoma hiyo leo imemfikia moja kati ya rappers wakubwa sana Marekani anayefahamika kwa jina la French Montana baada ya kuonekana akiwa klabu akivibe na wimbo huo. Huu ni mwendelezo wa headlines za Diamond Platnumz kila kuchwao, ikiwa wimbo wake wa Komasava kuwa kama vile kuwa ndio wimbo bora na wimbo mkubwa sana mwaka huu hapa 2024 toka barani Afrika. Je, unataka remix ya Komasava na French Montana? Kuna mtu amekuja amemalizia hivyo. Sasa bwana, hapa ngoja tucheki maoni moja kwa moja, wadau wanazungumzaje. Kwa hiyo sasa hivi kuna option kama tatu hivi au nne. Kuna Chris Brown, kuna Swae Lee, kuna Jason Derulo na pia kuna rapper huyu hapa French Montana. Hao wasanii watatu wote waliopita ni wasanii wa kawaida waimbaji, lakini French Montana ndio rapper pekee ambaye ameonyesha yuko interested na hii ngoma. Sasa ngoja tucheki hapa comment. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, uthibitisho ni muhimu sana ili watu tuheshimiane. Kwa mtu mwingine bwana, mimi napenda sana Wasafi ambavyo mnaposti video zake na zingine ili tumjue vizuri. Kwa mtu mwingine ameandika kwamba bwana, hii media ni ya kichawa sana, star yoyote akisikiliza tu nyimbo hiyo kapostiwa. Kwa mtu mwingine bwana, kipimo cha wimbo kama umeenda duniani ni kuwepo kwenye charts kubwa na kushika namba za juu kwenye platforms kubwa za muziki, mfano Billboard charts, iTunes, Spotify. Sasa nyie mnawalipa ma DJ hela alafu mnakuja kutuambia kwamba wimbo umeenda. Umeona bwana? Wadau wa bongo siku hizi wamechangamka sana bwana, wanasanuka hivi vitu mapema, wanakuambia kwamba huenda huyu DJ ambaye alikuwepo katika hii klabu bwana alilipwa pesa kwa ajili ya kupiga ngoma hiyo, na pia vile vile inasemekana kwamba maybe kwamba ni mchongo umefanyika, lakini kwa sababu wenyewe wanadai kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba kitu ambacho kinatuonyesha au kielelezo ambacho kinatuonyesha kwamba ngoma imeenda ni kuwepo Billboard charts. Of course kuna Billboard 100, Billboard Hot 100 ile. Ukiona ngoma yako imeingia katika chati hiyo ya Billboard ya nyimbo 100 bora kwa wiki, basi unakuwa unaelewa kabisa kwamba okay, hii ngoma imeenda, kwa sababu tunajua kabisa kwamba ngoma za wakina Rema zilishaingiaga huko, japokuwa ni wasanii wa Afrika, umeona, na wasanii wengine kibao wanaingizaga ngoma zao humo kiulaini tu. Kwa hiyo kama ngoma haijaingia pale, ujue kabisa kwamba bado haijaenda kimataifa. Hata kama ikiwa inapigwa kwenye maklabu kama hivi, huenda DJ amepewa mpunga. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.